Bana, maandalizi ya Simba Sports kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 28 dhidi ya Yanga, mechi ya nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa upande wetu kama Simba, maandalizi yanakwenda vizuri vizuri sana. Kila kitu kiko kwenye on set na tunataraji inshallah hadi kufika siku ya tukio mambo yatakuwa bora na bambam zaidi. Tuna changamoto kidogo ya majeruhi, baadhi ya nyota wetu wamekumbwa na majeraha, akiwemo mlinda mlango wetu Aishi Salum Manula, mlinda mlango bora Tanzania kuwahi kutokea kwa karne hii, ameumia baada ya kuangukiwa na kioo katika uwanja wa CCM Kirumba siku ya mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, na hivyo akachanika vidole viwili. Anaendelea na matibabu na tunaamini hadi kufika siku ya mchezo atakuwa ameshatangamaa na atakuwa sehemu ya mchezo. Lakini vyovyote itakavyokuwa, bado hatuna mashaka katika eneo hilo la goalkeeping. Tuna kipa bora kwenye michuano ya Azam Sports Federation, Beno Kakolanya, ambaye hajaruhusu bao hata moja hadi kufika nusu finali. Kwa hiyo popote itakavyokuwa, Beno Kakolanya yuko pale kwa ajili ya kuwahudumia wanasimba tarehe 28. Shomari Salum Kapombe, beki bora wa upande wa kulia kuwahi kutokea Tanzania, naye pia aliumia kwenye mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, alichanika nyama za paja, anaendelea na matibabu na tunaamini kabisa kwa matibabu ambayo anapatiwa na recovery ambayo anaonekana kuendelea nayo, tunaamini hadi siku ya mchezo atakuwa sehemu ya wanasimba ambao watashuka dimbani siku hiyo. Mwamba Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye tunaamini kabisa wanayanga wasingependa kumuona akiwa amepona, kwa sababu wanakumbuka mateso ambayo aliwapa pale Benjamin Mkapa, aliwagaragaza vibaya viungo vya wapinzani.
Lini hiyo? Unazungumzia lini?
Juzi nilinde mimi sikumwingilia.
Alivyotoka ile.
Bwana, tumwache amalize.
Anaona anawapiga
Picha zipo.
basi endelea.
Tuendelea.
Chama naye pia alikuwa majeruhi, tumekuja naye hapa Mwanza na siku ya Jumatatu alifanya mazoezi binafsi. Wakati timu inaendelea na mazoezi, yeye alikuwa pembeni akifanya recovery. Tunaamini kabisa namna ambavyo ana improve, tunaamini hadi siku ya mchezo naye pia atakuwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kiujumla, hali ya kikosi kwa upande wa majeruhi kwa Simba Sports Club inaendelea namna hiyo.